Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kupitia BigNews TV, usisahau kusubscribe maneno mekundu yaliyopo chini ya video. Asante.
Unaweza kusema kwamba kile ambacho mashabiki walikuwa wanakitarajia au walikuwa wanakiombea kwa muda wote sasa huenda kimetimia. Sasa ebana, kupitia katika peji ya mwanamitindo au mwigizaji au unaweza kusema kwamba anafahamika kama ni mjasiriamali, si mwingine namzungumzia Paula, au ni mtoto ambaye ni wa mwanadada ambaye ni mwigizaji anafahamika kama Kajala Masanja. Sasa kupitia katika peji yake Instagram alishare picha moja hivi kabeba mtoto, then alikuwa kavaa nguo fulani hivi kama za mtu ambaye tayari amejifungua. Inamaanisha kwamba kama mtu ambaye tayari ana mtoto na ananyonyesha. Sasa kwa kile ambacho alikuwa akakishare katika ukurasa wake bana, mashabiki walifurahishwa sana, japokuwa kitu hiki hakijaweka wazi zaidi kama ni mtoto wake au ni mtoto labda tu alibeba tu kwamba alionyesha tu kwamba ni kitu gani ambacho mara nyingi huwa anakipenda. Sasa kupitia kile picha ambayo alikuwa kaionyesha bana, inaonyesha dhahiri kabisa kama ni mtu tayari ambaye ana mtoto. Sasa haijafahamika kiundani zaidi, lakini kwa wengi wao walionyesha kwamba kama kuna utabiri, unaweza kusema kwamba mengi ambayo yalikuwa yanazungumzwa hususan kupitia ile picha. Nazungumzia kwamba wengi walikuwa wanajiuliza maswali vichwani mwao kwamba huyu mtoto hata kama kwa mfano akiwa ni wa kwake, je, huyu atakuwa ni labda amezana na mtu gani? Na ifahamike kwamba kipindi cha nyuma alikuwa ana mahusiano, naweza kusema kwamba na katika relationship kubwa na mwanamuziki naweza kufahamu kama Rayvanny au Vanny Boy. Sasa na hivi karibuni tena kulikuwa na trending kubwa sana kwamba bana Paula yupo katika mahusiano mazito na mwanamuziki mwingine, namzungumzia si mwingine ni Juma Jux. Sasa wengi wao walikuwa wanajiuliza huenda labda ni wa Juma Jux au wa Rayvanny. Sasa mengi kwa mengi, ngoja tutaona, lakini ni jambo jema kama itakuwa ni kweli, kwa sababu kile ni kitu ambacho naweza kusema kwamba ni cha heri, kwa sababu mara nyingi sana vitu kama vile si kitu ambacho ni kibaya, ni kizuri. Sasa nikwambie tu, hebu dondosha komenti yako, nitolee maoni yako, nalizungumzieje au unalionaje hii?